Nyumbani wazazi wanaweza kukufanyia ukatili. Kuna watu wengine wanaishi nyumbani kwao lakini wazazi wao wanawafanyia ukatili, lakini mtoto anashindwa kuja kusema. Unatakiwa sasa wewe ni mtoto ujitambue na ujiamini kwamba ninapofanyiwa ukatili huu naweza hata nikashindwa kusoma, nikashindwa kufanya kitu chochote.
Mmenisikia eh? Kama unaona kwenda kwenye kituo cha polisi pia ni mbali, kuna ofisi za serikali za mitaa. Utakapofika hapa kwenye ofisi za serikali za mitaa, utakutana na watu wa ustawi wa jamii au social workers. Utawaelezea tatizo lako, nao watawasiliana na watu wa dawati.
Tumekuja kuwaambia, kuwakumbusha, sio wakati wake. Tulia, soma hizo ndoto zako za Promax, sijui ngapi hizo, utafika, yani utazipanga mpaka utachoka. Lakini unatamani kuendesha magari makubwa. Mtanunuliwa nyewe watoto wa kiume, si mnajua form 6 mko wapi? Mashangazi watawanunulia magari. Mnaona mnacheka sasa, eh? Si mnajua kuna watu wanaitwa mashangazi?
Tuwaambie kabla, tuwaambie kabla. Wangapi mmefurahishwa na hii elimu ya leo? Hebu tupige makofi basi. Sawa sawa, eh? Usikubali kupewa lifti na mtu usiyemjua, mtoto wangu. Usikubali kuombeleza, njaa imetoka inakuuma, unafika njiani naomba ninunulie chipsi, utakutana na watu wabaya wataenda kukufanyia ukatili. Afande ameongea kuna ukatili wa kulawitiwa. Ikiwa uko nyumbani umepata wageni, ni baba, ni mjomba, ni kaka, anakwambia vua nguo huku, kataa, mwambie don't touch. Kama ilivyo kawaida, ni mwendelezo wa kampeni ya Jeshi la Polisi Tanzania, tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Na leo mkoa wa kipolisi Ilala umefunga safari mpaka shule ya sekondari ya wavulana Azania iliyoko jijini Dar es Salaam. Na hapa tuko na mkuu wa shule. Mwalimu, habari ya asubuhi.
Habari za leo
Za kutufundishia watoto wetu.
sana, tunaendelea vizuri.
Kama unavyoona, tumeona kuna ugeni hapa wa Jeshi la Polisi. Umejisikiaje kupata ugeni huu?
Kwa kweli kama mkuu wa shule ya Azania tena ya wavulana, nimefurahi sana kupokea ugeni huu kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Ilala, na hususa ni katika dawati la jinsia na watoto. Ugeni kwangu mimi leo kama mkuu wa shule nimefurahi kwa sababu kwanza ni huwa polisi huwa tunawakimbia si kama raia, lakini leo wamekuja kama marafiki na kuweza kuongea na watoto wetu hapa, hasa kuwaelimisha juu ya mambo yanayowahusu kimaisha.
Wito wako ni gani kwa wazazi, walezi, changamoto pengine inapofikia watoto kuja mashuleni, labda wanapotakiwa kuwanunulia madaftari, unawapa wito gani wazazi kwa habari ya elimu ya mtoto?
Wito wangu kwa wazazi katika hili ni kwamba kwanza waweze kutoa ushirikiano kati yao na walimu na watoto wenyewe, ili katika ushirikiano huu malezi yaweze kwenda kwa pamoja. Mlezi wa mtoto ni wa pande zote tatu, yani si walimu, jamii inayotuzunguka kama vile hivi dawati la jinsia na watoto leo liko hapa katika harakati za kulea hawa watoto na wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi watoe ushirikiano ili watoto hao waweze kukua katika maadili yaliyo bora zaidi.
Karibu kwa utambulisho na tuendelee na ratiba.
Azania awi awi, Azania, Azania. Kwa majina yangu naitwa Dr. Yatosha, ni mdau wa Jeshi la Polisi. Nimetangulizana na wageni kutoka ofisi ya RPC mkoa wa kipolisi Ilala.
Ni kawaida sisi askari kuja shuleni. Leo mlijua tunakuja kumkamata nani? Hatukuja kumkamata mtu, tumekuja kuwaambia, tumekuja kuwakumbusha kwamba ukiacha kusoma, ukienda mtaani kuvuta bangi utakutana na askari. Na sisi hatutakuja kwa lugha hii, tunakuja kwa lugha yetu kukamata na bangi. Si mnaijua lugha yetu eh? Ya kuchapwa virungu, kupandishwa kwenye magari, lakini Kufikishwa sasa kituo cha polisi. Sisi hatutegemei nyie mletwe pale Central kwamba sasa mwanafunzi ameshampiga mwalimu, mwanafunzi ameshakamatwa mitaani anavuta bangi, mwanafunzi ameshaharibu uniform yake inavaliwa isivyokuwa, eh? Kama tulivyosema, mnavaaje uniform zenu zile? Lakini mwanafunzi ameshaingia mitaani kwenye vichochoro, kwenye mambo ya kubambiana. Mbona mnacheka hapo kubambiana, eh? Tunafanya hivyo? Haya, tuache hiyo, tusifanye hivyo. Hizo tabia tumekuja kuwakumbusha msiingie huko. Mkiingia huko mtaingia kwenye mikono ya sheria. Eh? Ukiingia kwenye mikono ya sheria ukiwa mdogo namna hii utasoma. Utapata nafasi ya kusoma, utapata nafasi za kutimiza ndoto zako za kusoma. Ndoto zako za kuwa askari kama mimi mwenye manyota, eh? Askari mwenye cheo kikubwa, daktari, au kuwa kama mwalimu mkuu. Kwa hiyo tutimize malengo yetu, tutimize ndoto zetu. Lakini lipo jambo lingine la pili nataka niwakumbushe. Kuna swala la matumizi ya mitandao. Wangapi mna simu hapa? Wangapi mnatumia simu? Hamjawahi kugusa simu? Ah, sio kweli. Sio kweli. Na mimi ninao watoto kule nyumbani, wakienda shuleni wakiulizwa wanasema hatujawahi. Lakini wazazi tunawapenda. Tunaishi mazingira tofauti na shuleni, tunatumia simu. Uongo ama kweli? Tunatumia simu. Hizi simu matumizi yake tunayafahamu vizuri. Nani anajua matumizi ya simu vizuri? Mnafahamu simu zinatakiwa kutumika wakati gani? Mnafahamu kwamba ukitumia vibaya simu unaweza ukaingia kwenye kosa la jinai? Kuna wakati mwingine mmekuwa mkitumia simu hasa mkiwa maeneo nje ya shule. Sisemi hapa. Hapa najua mnalelewa vizuri kabisa na hakuna matumizi ya simu. Tukiwapekua hamna mwenye simu kweli hapa? Hakuna, eh? Haya, ni vizuri. Kama hakuna ni vizuri. Lakini sasa pia tumekuja kuwakumbusha matumizi ya mitandao. Ipo sheria ya mitandao, mnaifahamu? Form 5, form 6 najua mtakuwa mmesikia kidogo kuhusiana na makosa yanayotokana na nini? Na matumizi mabaya ya mitandao. Unatuma message, unatukana, lakini unapiga picha za utupu, unatuma huku na kule, picha zako zinatumwa. Kijana, wewe sasa hivi ni nani? Baada ya muda kadhaa huko mbele, umesoma, umeshamaliza kusoma, Mheshimiwa Rais anakuteua katibu mkuu. Tunaanza kutafuta zile picha zako za zamani. Utaendelea kuwa katibu mkuu? Tayari umechafuka kwa sababu ya matumizi mabaya ya mtandao. Lakini umechukua simu, umeona picha ya Mheshimiwa Rais, umeona picha ya kiongozi, ume comment. Si mnaingia kwenye hiyo mitandao yenu huko, mnajua eh? Tayari na wewe unaanza kuchangia, atoke, simtaki, afanye hivi. Nyie bado ni wadogo, mnasoma. Ukifanya hivyo, tukikubaini, unafanyaje? Ni kosa la jinai na unapelekwa mahakamani ukiwa bado mdogo, utapotezewa ndoto zako. Lakini kingine, wavulana mmekuwa na ndoto za kuwa na mambo makubwa. Simu, mnashindana simu. Wewe una simu aina gani? Nyie mna uwezo wa kununua simu? Mbona mnakuwa mnashindana sasa? Wewe una simu aina gani? Unataka kuwa na Infinix nini? Mnahitaje? Simu gani kubwa? Mimi sijui jamani. iPhone ngapi? Mnashindana, mimi nina 16, mimi nina ngapi? Mimi sisijui jamani, mimi nimeshazeeka, mimi sisijui hizo. Lakini mnashindana. Zinaitwa nini? Pro Max 16. Mna uwezo wa kununua hizo, mna uwezo wa kumiliki. Mwingine anatamani kuwa na gari kubwa, mwingine anatamani kuwa na simu kubwa. Sio wakati wake. Tumekuja kuambia, kuwakumbusha, sio wakati wake. Tulia, soma hizo ndoto zako za Pro Max sijui ngapi hizo, utafika, yani utazipanga mpaka utachoka. Lakini unatamani kuendesha magari makubwa. Mtanunuliwa nyewe watoto wa kiume, si mnajua form 6 mko wapi? Wako wapi? Form 6 mko wapi? Mashangazi watawanunulia magari. Mnaona mnacheka sasa, eh? Si mnajua kuna watu wanaitwa mashangazi? Haya, tumalize.
Wanafunzi awi awi, Azania Azania, na mimi nimeichukua hiyo. Awali ya yote, naitwa Inspector Hadija, natokea ofisi ya dawati Central. Wengi mnapafahamu eh? Karibuni sana. Mbele yenu nimesimama hapa kwa ajili ya kueleza nini maana ya ukatili. Sisi kama watu wa dawati tumekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kupinga ukatili. Nyinyi ni taifa wa kesho. Taifa la kesho, nikiangalia hapa nawaona mawaziri, nawaona walimu, nawaona maafande. Uongo? Hakuna mwanafunzi ambaye hapendi kufikia ndoto zake. Tumekuja mbele yenu ili kuwaambia kabla hamjaharibiwa. Nini maana ya ukatili? Ukatili ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu kinamuathiri kisaikolojia. Unapofanyiwa ukatili, toka. Kuna madawati. Jeshi la Polisi limeanzisha madawati ya jinsia na watoto, ikiwa na maana anashughulikia kesi zote zinazohusiana na vitendo vya ukatili. Hata vile vituo vidogo vidogo ambavyo viona viko jirani na kwenu, muende mkatoe taarifa. Jamani, kama unaona aibu, hata pale unapofika mapokezi kituo cha polisi, usiseme shida yako. Mmenisikia watoto wazuri eh? Nenda waambie mimi nataka kwenda kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Hata wakikuuliza una shida gani, waambie hapana, mimi shida yangu nataka kuonana na watu wa dawati la jinsia na watoto. Utakwenda pale, utaeleza shida yako. Na tuna kauli yetu moja kwamba mtoto kwanza, mtoto, mtoto. Utakapofika wewe, sisi tutastopisha hata wale watu wazima tukakusikiliza kwanza we mtoto, kwa maana tunajali mtoto. Ni mtu ambaye serikali inamlinda na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda. Kwa hiyo wewe utakapokuja tutakukea, tutashirikisha watu wa ustawi wa jamii, tutakusikiliza na utapata haki zako. Kwa hiyo msiogope. Mmenisikia eh? Kama unaona kwenda kwenye kituo cha polisi pia ni mbali, kuna ofisi za serikali za mitaa. Utakapofika hapa kwenye ofisi za serikali za mitaa, utakutana na watu wa ustawi wa jamii au social workers. Utawaelezea tatizo lako, nao watawasiliana na watu wa dawati.
Azania, kwa jina naitwa Sajenti Halima, niko dawati la jinsia na watoto Central Police. Nitaongelea kuhusu aina za ukatili. Kuna aina za ukatili nne. Wangapi wanajua aina za ukatili? Nani anaweza kujua? Wanafunzi nyie form 1 nyie hamjui? Eh? Aya, nani? Ujambo? Marahaba. Aya, niambie aina za ukatili.
Aina za ukatili ninazozijua mimi ambazo ni nne, mojawapo ni ukatili wa kijamii, ukatili wa kiakili.
Aya, asante. Jamani, makofi kwake. Nani mwingine? Nani mwingine? Basi tuende haraka na muda sio rafiki. Kuna aina nne za ukatili. Mwenzetu kajaribu lakini ndio hizo hizo. Kuna aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni jinsi gani mtoto au mtu mzima anaweza akafanyiwa ukatili wa kimwili. Aina ya ukatili wa kimwili unaweza ukapigwa, ukashambuliwa, ukajeruhiwa. Hiyo yote ni aina ya ukatili. Nyumbani wazazi wanaweza kukufanyia ukatili. Kuna watu wengine wanaishi nyumbani kwao lakini wazazi wao wanawafanyia ukatili, lakini mtoto anashindwa kuja kusema. Unatakiwa sasa wewe ni mtoto ujitambue na ujiamini kwamba ninapofanyiwa ukatili huu naweza hata nikashindwa kusoma, nikashindwa kufanya kitu chochote. Unatakiwa utoe taarifa polisi. Na hata kama utaona polisi ni mbali, kuna serikali za mitaa, kuna mabalozi. Wale mabalozi ni watu wetu wa karibu ambao unaweza ukaenda kumwambia balozi na akafikisha ile taarifa bila mtu mwingine kujua, ukihofia kwamba mzazi au mlezi aliyokufanyia huo ukatili akakuadhibu zaidi. Mmenielewa? Wanafunzi kwa wanafunzi mnafanyiana ukatili wa kisaikolojia. Mwenzako katoka huko shamba kwao kijijini Mwanza huko sijui kafaulu Azania, lakini akifika shuleni anakutana na mwingine wa Dar es Salaam, anatokea Kariakoo, anaambia wewe ni msongo sana, unasoma sana. Sijui unanielewa? Unamdiscourage mwenzako katika nini? Katika akili. Umetumwa, unasoma soma sana, sio? Mmenielewa? Mnatakia nyie kwa nyie mtiane moyo. Mmenielewa?
Mmenielewa wanafunzi? Mwisho wa siku kila mtu anatakiwa afikie ndoto yake ambayo ameikusudia. Wangapi wanatakiwa wawe wanasheria? Wangapi wanatakiwa wawe madaktari? Kesho na kesho kutwa mtatutibu sisi. Utasema yule afande alikujaga pale kuongea, lakini namkumbuka, utaniita. Afande njoo, unaumwa, utanitibu. Lakini kama nyie kwa nyie hamtotiana moyo wa kutiana moyo kufikia malengo mliokusudia, hamwezi kufika. Mmenielewa? Kuna watu hapa, kuna wanafunzi hapa mnazidiana vipato vya nini? Vya akili. Kuna mwingine yuko anapata wastani wa 30, kuna mwingine 50, kuna mwingine ana 100. Kwa hiyo huyu wa 30 anatakiwa mumbebe. Mmenielewa? Ukatili wa kingono, kuna aina ya tatu ni ukatili wa kingono. Mmenielewa wanafunzi? Ukatili wa kingono kuna kubaka, kuna kulawiti, na hasa kulawiti kwa nyie wanaume. Afande ananikumbusha, anasema sasa hivi kwamba mnabambiana. Sasa nyie ni wanafunzi. Tukikugundua kwamba we unambambia mwenzio, my dear, yani tunavyoongea hapa hatutaongea hivyo tena. Yani hiyo kesi yake ni miaka 30 jela. Sasa usitegemee kwamba unambambia mwenzio kabla ya umri wako. Miaka 30 jela itakukuta shule, itakukuta magereza. Itakukuta shule, itakukuta magereza. Basi sasa kama unaona kuna mtu ana hizo tabia, mripoti kwa mwalimu. Kuna walimu wa maadili hapa. Kuna walimu ambao wataanzisha dawati ambalo nyie wanafunzi mtaenda kuwaambia walimu, na walimu watakuwa wana siri, hawawezi wakaitoa hiyo siri. Mmenielewa wanafunzi?
Usikubali kupewa lifti na mtu usiyemjua, mtoto wangu. Usikubali kuombeleza, njaa imetoka inakuuma, unafika njiani naomba ninunulie chipsi, utakutana na watu wabaya wataenda kukufanyia ukatili. Afande ameongea kuna ukatili wa kulawitiwa. Ikiwa uko nyumbani umepata wageni, ni baba, ni mjomba, ni kaka, anakwambia vua nguo huku, kataa, mwambie don't touch. Sawa eh? Na kama unafanyiwa ukatili nyumbani na mzazi na amekwambia usiseme, na kuomba njoo moja kwa moja ofisi ya mwalimu mkuu, mwambie kwa siri, mwalimu atatuambia sisi kwa siri, hakuna mwanafunzi mwenzako atakayejua. Sisi tutatafuta njia sahihi ya kumuonya yule anayekufanyia ukatili pasipo kujua kwamba yeye wewe umetuambia sisi, ili uweze kuwa salama. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana changamoto yoyote, au unajua kuna jirani anamfanyia mtoto ukatili, kuna mtoto unamsikia analia analia, wewe njoo mwambie mwalimu mkuu kwamba mimi naomba umwambie anti Yatosha. Tena mimi ndio sio polisi kabisa, si nimewambia mimi ni mdau eh? Kwa hiyo msiogope, mwambie muite anti Yatosha, mwambie hivi na hivi na hivi. Na mimi yale ninayoona kwamba ni lazima yaende polisi yataenda, yale mengine tutamuita mzazi, tutamalizana mwalimu. Sawa sawa eh? Jambo jingine, kuna tabia hiyo aliyoiongea afande ya kulawitiana. Kuna kitu kinaitwa ushoga. Watoto wa kiume ikifika saa ya saa 4 kwenda mapumziko, wengine wanaenda chooni, wakifika watoto wa kiume wananyonyana midomo vibaya kabisa. Mnaanzaje kunyonyana midomo watoto wa kiume? Au mnavuta shisha huko kwenye vyoo huko, alafu unarudi darasani. Ukikutwa ndugu yangu, wamekuja kuwaambia kabla hamjaharibiwa. Ukikutwa ukiletwa kule Central, mama mama, usiwaone hawa leo ni wapole, ni wakali, hata mimi mwenyewe huwa nawaogopaga. Yaani wakibadilika hawa utasema ndio wale waliokuwa wanacheka. Kwa hiyo utachukuliwa jina lako linawekwa, upati kazi popote, maisha yako yanaharibika. Usifanye matendo hayo. Kuna wengine wana tabia kutukana walimu au kuandika matusi, ni kosa. Usiige mkumbo. Kama kuna mwenzako ana tabia hiyo, usifanye hicho. Fanya kile ambacho kimekufuata kusoma. Kuna girls hapa jirani hapa, urafiki na girls. Mtoto wangu ukakuta umempa mimba mwanafunzi mwenzako, yaani wewe mwanaume Ndio wa kwanza utakayekamatwa na kufungwa. Leo asubuhi nilikuwa natoa mfano mmoja hivi. Watu wote kwenye wanafahamu Mungu aliumba ulimwengu, alimuumba Adamu na Hawa. Yaani hiyo kwenye Biblia, kwenye imani zote Waislamu na Wakristo. Kwa nafasi nyingine ni afisa habari wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, mimi hapa. Inaongozwa na shehe wa mkoa. Kwa naomba niseme kwa pande zote mbili. Mungu alipomuumba Adamu na Eva pale kwenye ile bustani, Mungu alimpa na Eva. Baadaye nyoka akaja akamshawishi Eva kula lile tunda. Mungu aliposhuka kwenda pale aliita Adamu. Adamu, Adamu uko wapi? Kivuruge aliyefanya yale yote ni nyoka. Mungu hakumtafuta. Wala hakumtafuta mwanamke, alimtafuta mwanaume. Ndio maana sheria inakubana wewe mtoto wa kiume, ukikuta umempa mtu mimba unafungwa miaka 30. Hata shughulikiwa mwanamke kwanza, utaangaliwa wewe. Inawezekana binti ndio alikushawishi, najua wewe ni handsome, yani mimi bila wewe nitakunywa sumu. Ukaingia kwenye mtego, sheria inakutafuta wewe. Awi. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia kabla hamjaharibiwa. Na mtoto wa kiume umeanza mahusiano na girls na wasichana wawili watatu, unaona kuna mwanafunzi mwenzako atambaza anatembea na msichana ambaye wewe unafikiria utamuoa, unaanza kunywa sumu, unataka kunywa sumu kwa ajili ya mtoto wa kike kweli? Azania? Azania? Yaani wazazi huko waliko wamejitoa muhanga, wewe usome ukawasaidie. Alafu mtoto wa kike mmoja unafanya wewe ujitiki, yani ujinyonge kwa ajili ya mwanafunzi. Tusiuane kwa sababu hiyo. Soma, pata kazi, ukafanikiwe huko. Sisi wote unaotuona hapa tulisoma, tulipita hizo shule. Wakati mwingine wala si anayekuja kukuoa uliyosoma naye shule ya primary wala sekondari wala chuo. Ni mipango ya Mungu mingine kabisa. Kwa unapokuwa shule, zingatia mambo ya shule.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.